Mawaziri hawa 7 na makatibu 24 waliidhinishwa na bunge siku za Jumatano na Alhamis kwenye vikao maalum vya bunge.
I will obey, respect and uphold this.
Na mapema Ijumaa wakaapishwa kwenye ikulu ya rais hapa jijini. Idadi yao ikifikisha baraza la mawaziri kuwa 20. Mawaziri hao ni Mwangi Kiunjuri wa ugatuzi, Joseph Mucheru wa mawasiliano, Charles Keter wa kawi, Willy Bett wa kilimo, Cleopa Mailu wa afya, Sicily Kariuki wa utumishi wa umma, jinsia na vijana na Dan Kazungu wa madini. Sawa sawa na makatibu 19 kwenye muundo mpya wa serikali. Na kama tu watangulizi wao walivyoonywa dhidi ya donda la ufisadi, rais hakuficha matarajio yake pamoja na jamii pana, huku akiwataka kuepuka shoka lililoangukia watangulizi wao.
We want to run a clean government. We want to ensure that we deal firmly and decisively and uproot this vice of corruption that has afflicted us.
Rais akifahamu chimbuko la mawaziri na makatibu walioapishwa kwenye sekta za kibinafsi, aliwataka kudumisha moyo huo huo kwenye utendakazi wao mpya.
Before, it was quite easy because, like I said, some of the principal secretaries especially had huge dockets. I think with the way we have streamlined them now, there is nobody who has any excuse whatsoever to say something happened and I was not aware.
Kila mmoja akitakiwa kuzingatia uwazi na uwajibikaji.
You are responsible and you shall be held responsible for the activities of your dockets.
Licha ya sherehe hizi kufanyika, mashirika ya kijamii yalikuwa yamefika mahakamani yakitaka swala la jinsia lizingatiwe kwenye sura mpya ya baraza la mawaziri. Hata hivyo, mahakama ilikataa kusitisha sherehe zenyewe, ikisema mwanzo ilihitaji kusikia kutoka kwa tanzu kuu ya serikali. Makundi hayo yalitaka baraza jipya liwe na mawaziri 7 wa kike. Shisia Wasilwa, Nipashe Wikendi.